Cha usiku. Wa cha usiku. Cha usiku.
Abe. Vipi tena jamani mama? Tunatuona kwenye mudi, mimi namaliza supu yangu ya jana usiku na hivi hivyo kwa ina mafuta hadi inakera.
Sawa. Lakini supu ipo ndani muda wote. Unakula kunenepa unenepi. Sasa nisikilize. Achana na hiyo supu. Kuna supu nyingine unatakiwa uifuate. Lile lipuuzi tuliolitegea mtego limeingia kwenye 18 zetu. Unatakiwa uende ukaifuate.
We, usiniambie. Na vipi kuhusu kiti?
Kuhusu kiti, tunacho na tunatamba nacho. Fanya ufuate hiyo supu.
We,
Chapu kwa haraka.
mama, na mimi ninavyopenda kupiga magoli ya penati. Sasa hivi namleta.
Walizani wametukomesha. Sasa wameingia kwenye dimbwi la nyuki. Wataipata.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na maana huyu mwanaume amezima simu au ananichukuliaje? Aise, wanaume wengine da. Hivi wewe mtoto umechanganyikiwa? Unanishika mkono kama nani? Unanifahamu?
Mariam, nimetumwa na Lizi nikupeleke sehemu aliko.
Kwani we nani?
Mimi mdogo wake Lizi. Namaanisha kwamba wewe nakuita wifi.
Okay, poa, twende unipeleke.
Mimi mdogo wake Lizi. Namaanisha kwamba wewe nakuita wifi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Cheupe, ni maisha gani haya ambayo tunayaishi? Maisha yale ambayo tuliyaishi kwa amani, furaha na upendo, mbona ametoweka ghafla? Kabla hujachukuliwa na wachawi, tuliishi vizuri tu bila matatizo yoyote, lakini tangia umerudi umekuwa mbabe, umekuwa hushikiki, yani umekuwa mtu tofauti kabisa na ambaye nimekuzoea. Naomba ubadilike mke wangu, usiishi hivi. Yaani sasa hivi kila anachozungumza kwako ni kibaya, kiwe kizuri ni kibaya, kiwe kibaya ni kibaya. Nashindwa niishi vipi na wewe? Kwani umepatwa na nini? Naomba ubadilike.
Mimi nazungumza, lakini umekaa kimya, hujali chochote. Mbona haukuwa na hizi tabia kabla hujachukuliwa na wachawi eh? Kitu ambacho hujui, mi nimepambana kwa ajili yako, nimefanya juu chini, nimeingia kwenye shida kwa sababu yako. Matatizo uliyasababisha wewe kwa kumwokota mtoto ambaye hajulikani ukamleta ndani ya familia yetu. Mwisho wa siku yaliyotokea yametokea, lakini sikukuacha peke yako. Nilipambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba unarudi, na hatimaye Mwenyezi Mungu akajalia kweli umerudi. Sasa haya ndo malipo. Jitihada zangu zote, kupambana kwangu kote, mwisho wa siku ndo nalilipa dharau, dhihaka, kejeli. Mke wangu, usifanye hivi, badilika bwana, tuishi kama zamani, nakuomba.
Hivi wewe mwanaume, uona shida gani? Unapenda sana kuongea ongea. Yaani mwanaume ni unagubu wewe. Kila nikikaa nikitulia, wewe uko busy kazi ya kunitolea maneno machafu. Nimeshakwambia, sitaki tena uendelee kuniongelea maneno yako ya hovyo. Si unanielewa? Haya.
Lakini mke,
Lakini nini? Yaani mpaka hapa tu niko nacheza game, umeshaniharibia. Hivi mwanaume ukoje jamani? Una shida gani? Unaumwa? Au nimeshakwambia, sitaki unisogelee, sitaki uongee chochote kile. Si unaelewa?
Cheupe, nafikiri unafahamu tumekaa muda mrefu kwenye ndoa yetu. Hii ndoa tumepitia vigingi vingi na matatizo mengi. Ndugu zangu wamekukataa wewe, rafiki zangu wamekukataa, na kila mtu amekukataa, lakini nimekukingia kifua, nimebaki na wewe mwenyewe. Unajua kosa kubwa ambalo wanahisi umefanya ni kutoshika ujauzito, manake wewe ni tasa. Pamoja na utasa wako wote na ugumba, nimesimama na wewe, sijawahi kukuacha peke yako. Lakini leo hii unaniona mimi ni mpumbavu. Kama ningewasikiliza ndugu zangu nikufukuze wewe, leo hii ungekuwa na mume kweli? Tuseme labda ungeolewa na mwanamume mwingine, angekuwa kama mimi. Mimi nakujali pamoja na kwamba hujawahi kunipatia hata nusu ya mtoto, yani hata kile kidole cha mtoto tu hujawahi kunipatia, lakini bado nakuheshimu na kukuona kama mke wangu. Kwa nini uniheshimu? Unataka nikufanyie kitu gani kingine ili ujue kwamba mimi nakupenda na nahitaji kuishi na wewe? Badilika mwanamke. Yeye unasababisha mimi naongea vitu vingine ambavyo havipo. Naomba ubadilike bana, usiwe hivi.
Ina maana imefikia stage unanitukana mimi eti kwamba siwezi kukuzalia mimi tasa. Eti sasa nenda katangaze huko mtaani kote, sema hivi yule binti tasa niliyemuoa, nenda katangaze. Sasa leo si umenitukana, ngoja nikuoneshe kazi.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo mpuzi alikuwa naye hapa? Nakuuliza, huyo mtoto aliyekuwa naye hapa yuko wapi? Hivi Mariamu, wewe una akili kweli? Hicho kichwa au hasara? Aya, nilikwambia ubaki wapi?
Nyumbani.
Na hapa ni wapi? Nakuuliza, na hapa ni wapi? Wewe, hivi kwenye hicho kichwa chako umebeba akili, umebeba takataka, umebeba mzigo? Kwa nini unielewi? Haya, ingetokea kwa mfano sasa sijawahi hapa ingekuwaje?
Kaka, naomba unisamee. Yaani mimi mwenyewe hata sijui hata imekuwaje.
Kelele bwana. Kwa unaona kuomba msamaha ni rahisi sana, yaani unaona kwamba nikikosea ndaomba msamaha, nikikosea ndaomba msamaha. Mimi kukuacha pale nyumbani na kukwambia ubaki sio mjinga. Nina maana yangu, ndio maana nikasema usitoke pale paka nirudi. Nimetoa mguu na wewe umetoa mguu wako. Hivyo ndio ninavyokufundisha. Haya. Ongoza nyumbani. Kwenda bwana. Kunguru wewe.
Mheshimiwa, wito wako nimeupata, lakini mbona umekuwa ghafla sana? Kuna shida gani?
Kwenye hizi kazi zetu kuitwa ghafla ni jambo la kawaida sana. Nimekuita hapa kuna shida.
Kabla hujaniambia ulichonitia, mimi na shida moja. Mheshimiwa, mke wangu tangia amerudi nyumbani kutoka hapa kwako amebadilika sana. Kila anachozungumza kwake ni kibaya. Yaani nafikia hatua ndani ya nyumba hakuna maelewano. Kwa hiyo mimi ninaombi, kama kuna kitu chochote ambacho umemfanya, basi naomba umsamehe ili arudi kwenye hali yake. Lakini pia kama yanayomkuta yamesababishwa na watu wengine, naomba umsaidie, umtibu ili kuinusuru ndoa yangu. Kiukweli ndoa yangu ipo matatani, muda sio mrefu inaweza ikavunjika. Naomba unisaidie.
Jambo dogo sana. Unakiona hiki kiti? Kuna maadui wanakitafuta. Naomba ukichukue uende nacho nyumbani kwako, ukakae nacho mpaka nguvu zake zitakaporejea. Nitakwambia ukirudishe.
Mheshimiwa, inawezekanaje hii? Wewe mwenyewe unafahamu hichi kiti kina masharti magumu sana kwenye matumizi yake. Halafu pale nyumbani naishi na mke wangu, na kibaya zaidi anakifahamu vizuri hichi kiti. Sasa itakuwaje? Mimi naomba kama kuna sehemu nyingine tuwakihifadhi, lakini kule kwangu itakuwa ngumu.
Ama kweli bado mchanga kwenye kazi yetu. Vipi? Hii nayo utaogopa? Shika. Sasa kiti nimekigeuza kwenye umbo la ndoo. Nadhani hutaogopa. Na masharti ya hiyo ndoo, isiwekewe kitu chochote kile, iwe maji, iwe kitu chochote kile, wala kukalia. Na hisi utakuwa umenielewa.
Sele, habari za siku kidogo. Umeadimika. Alafu nakuona upo na ndoo mkononi. Hii inaashiria unaenda kuchota maji. Lakini kwa sisi wakazi wa hili eneo na wenyeji wa muda mrefu, tunatambua kabisa kwamba huku unakoelekea maji hayapatikani. Kulikoni wewe? Unaenda kuchota maji sehemu gani?
Hivi wewe una akili timamu? Mbona unapenda shobo sana na mimi? Sasa hii ndio inakuhusu nini wewe? Nisikilize. Wewe unapenda kunifuatilia sana. Na sio mara ya kwanza. Siku ile nilikuonya, ukirudia nitakupasua pasua. Sasa naona tena leo umerudia. Hivi wewe una shida gani? Eh? Au unataka nikupige miti ndio uelewe kwamba mimi sitaki upuuzi na wewe? Naomba kukuuliza. Hii ndio inakuhusu nini wewe? Mbona ingangania? Usinizuie njia tena siku nyingine. Nipishe huko nipite.
Sele, hiyo ndoo inanihusu sana. Tena inanihusu zaidi ambavyo unafikiria. Na usizanie kwamba mimi naitizama hiyo ndoo kama unavyoitizama wewe. Naitizama tofauti. Labda usichokijua, nataka nikufundishe mchezo wa kujificha ukoje. Oh. Kiti cheupe eh?